Msikilizaji, katika sehemu hii hapa ya 5 ya msimu wa 4 wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Tuko tumeshia pale ambapo Agent Kai alikuwa amefanikiwa kumdaba mikononi mwake Inspector Pena na baadaye kwenda kumtupa hospitali mara baada ya kupata taarifa ya wapi anakopatikana mke wa Mtaalamu Feka. Kumtupa hospitali kama amempeleka mke wake kule nyumbani kwake na wakawa wamemwacha hapo na yeye nyumbani kwake na wakawa wameondoka na ile gari baada ya kupanga kwamba wanatakiwa kwenda kumtafuta mke wa Feka usiku huo huo bila kulala. Ya, mchuzi wa mbwa unyoe wa moto. Acha tumalize hatua hizi, pengine tunaweza tukajikuta tumemaliza kazi kirahisi usiku wa kwanza ndani ya Salvador. Alikuwa ameongea Rebecca, wakaangaliana na Kai, wakajikuta kila mmoja akiwa na tabasamu pana. Ndio maana napenda kufanya kazi na wewe. Kai alijikuta akiwa anaongea kwa kana tabasamu. Hata mimi, wewe kazi ngumu waga inakuwa nyepesi kwako na ndicho kinachonifanya niamini hakuna kama wewe pande zote za dunia hii. Usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa. Sitaki mimi. Kai akaongea, wote wakacheka. Gari kazungushwa mzunguko wa barabara ya kwenda bandarini, kisha ikawa imekamatwa barabara ya kuelekea stendi kuu ya mabasi Iguatemi. Walienda kumwacha mke wa Inspector Mbenabukano nyumbani kwao mtaa wa 7th Street uliopo katika eneo la Perarinho. Kisha wakawa wameondoka na gari ili waendelee kulitumia bila idhini ya mwenye gari. Inspector Pena alieleza kwa tabu sana kwamba Madam Miriam yupo kwenye nyumba ya 7 mtaa wa BA, ila kisha kama haukumalizia vizuri hivyo twende kituo cha madereva taxi karibu na stendi tukamuulize dereva wa taxi yoyote yule kirefu cha reli ya Duarudo. Agent Kai TSC alikuwa ameeleza SA Rebecca na safari yao ikaendelea. Lakini kichwa ndani ya simulizi yetu msikilizaji, tuna pamoja katika sehemu ya 5. Unaipata simulizi kupitia Android application SMX app mpaka mwisho kabisa. WhatsApp 0677062012, bila kusahau YouTube channel ya Simulizi Mix na kunaipata simulizi kwa uzuri kabisa. Tuna pamoja kujua nini kinaendelea katika mwendelezo wa hii simulizi tamu kweli kweli iitwayo Jino kwa Jino. Simu yangu inaweza kutusaidia bila hata kwenda huko kwa madereva wa taxi. Hili ni jiji na haliwezi kuwa kama majiji ya huko kwenu Afrika, bosi wangu. Rebecca alimchekesha bosi wake na kiongozi wake wa kikazi. Watu walicheka kwa sauti kinachoitwa kicheko laini, si kikavu, maana hadi machozi alikuwa amemtoka Kai wakati akiwa anacheka kutaka kufuata njia ndefu wakati njia fupi ipo. Unapokuwepo wewe najiona kama nipo na Liz. Nashukuru sana nimejenga ukaribu nawe mpaka umeshanizoea sana na kuzoea na ufanye kazi ifanyike kwa raha baina yetu. Haya, fanya unachotaka mpendo wangu. Je, ufurahi mimi nilivyokuzoea kuliko kipindi kile tulipokuwa tunakutana kwa mara ya kwanza Malaysia? Anafurahi sana na nimeeleza hilo au sijaeleweka mpendwa? Nimekula bosi wangu. Sijiombei mabaya, ila kama itakuwa imepangwa kufa nikiwa kazini basi naamini nitafia mikononi mwako, na waliothubutu kuniua hawataendelea kuvuta pumzi, wote watawapeleka jehanamu. Ajali kazini wanasema wahenga, lakini niamini si mimi wala si wewe aliyepangwa kufa kabla ya kufika wakati wetu wa kustaafu. Kufa hatufi, kila cha moto tutakiona. Si tumezoea kutesa wengine na si mateso tukisogezewa ili kupima imani zetu tusilani na kumkufuru Mungu. Tayari nishapata ramani ya mitaa ya jiji la Salvador na hata picha ya satellite pia iko hapa. Mtaa unaitwa Lela Dodrado. Hebu tazama. Agent Kai aliongea huku akiwa anapunguza mwendo wa gari wakiwa katika barabara ya BR 099, barabara hii ya njia mbili zinazotenganishwa katikati na minazi. Barabara ambayo kwa wao wanavyoelekea ilikuwa inawapeleka bichi inayosemekana kuwa ni bichi ya maajabu kwa jinsi ilivyo bichi ya kuvutia inavyovutia watalii kufika jimbo la Bahia kutalii kwa wingi kutoka nchi mbalimbali. Ukipita hii bichi kuna eneo ambalo ni feri likiitwa Fishing Village, huku eneo hili lote la mitaa hii na barabara hii likiitwa Praia do Forte. Hatuko mbali na huo mtaa wa hili eneo, kumbe hili eneo linaitwa Praia do Forte, mita kama 300 hivi. Kutoka hapa kuna fukwe ya bahari, beach ya maajabu, na mita 300 kutoka hapo kuna soko la samaki linaitwa Fishing Village. Mtaa aliosema inspector ambako kuna hiyo nyumba nambari 7th BA ni mitaa ambayo katika satellite kunaonekana wanaishi watu vibopa kwa jinsi nilivyo mzoefu wa mikato ya viwanja vikubwa kama hivi. Unaelekeza hivyo. Mtaa unaitwa Reli ya Dourados unapatikana eneo la Ondina, ila kwa ilivyo inabidi usimame tuitafute barabara hii hapa ya BR 114. Kwa kutokea hapa BR 099 tukishapita kanisa kuu la Katoliki la Parasio de Sel lililopo eneo la Branca de Se, ndipo tutaipata hii barabara hapa. Maelezo marefu yalitolewa na SA Rebecca punde Google ilipomletea ramani mitaa na satellite mitaa ya jiji la Salvador katika simu yake aina ya Samsung A10, moja ya toleo bora kati ya matoleo kadhaa ya simu za aina ya Samsung. Sawa, utakuwa unanisomea ramani. Agent Kai alisimamisha gari sehemu iliyokuwa inaruhusu kupindua na kuingia njia ya upande wa pili. Akapindua gari, safari ya kuitafuta kwanza Praca DC ikaanza. Iliwachukua dakika 25 kufika eneo la Ondina kwa mwendo wa kasi usiku, kukiwa hamna magari mengi barabarani na gari hii kuwa inakimbizwa kwa spidi. Hatimaye sasa gari ikapunguzwa mwendo, wakaanza kutafuta mtaa wa reli ya Dourados kwa kusoma vibao kila walipokuwa wanaanza mtaa. Shukrani kwa manispaa ya jiji hili kuweka utambulisho wa vibao hivi ili kurahisisha mtu asiulize watu ovyo ovyo, bali anajisomea tu vibao. Naam, kumekucha. Agent Kai kaongea huku akiwa anasoma kibao kilicho kimewekwa kwenye nguzo ya chuma iliyokuwa imepandwa juu ya kimuinuko kilichopo pembezoni mwa mtaro wa maji wa pembeni ya barabara mtaa. Pana umbali kidogo. Kumetulia sana na majumba yote mazuri sana. Akaongea Rebecca huku akiwa anaanza kusoma namba iliyo kwenye geti la nyumba ya kwanza. Unapokuwa unaanza mtaa upande wa kushoto kwake, utasoma namba nyumba za upande wako na mimi nitasoma za upande hapa wa kulia. Sawa, ila punguza tena kidogo mwendo. Gari kapunguzwa tena mwendo na kila mmoja kama amechukua jukumu la kusoma namba za mageti, ua au kuta zilizokuwa zimezunguka nyumba hizi, ambako kulikuwa hakuna nyumba iliyokuwa inakosa kuzungushiwa uzio wa ukuta tofauti, ikiwa mingine ni mirefu zaidi ya mingine na mingine ikiwekwa nyuma juu ya mingine namna jinsi ilivyo. Nimeona hii hapa. Agent Kai aliona nyumba aliyokuwa anaitafuta akamwambia SA Rebecca, wote wakageuzia shingo huku kulitazama geti na kuta iliyokuwa imezunguka, huku kwa ndani paa ya kisasa iliyokuwa imeezekwa kwenye nyumba ilionekanika kwa muundo ambao hata kama unakuwa haujaona nyumba yenyewe, bati tu linakufahamisha kwamba nyumba ilikuwa ni ya kisasa. Walipita na kwenda mwisho wa mtaa ambako kuna kona ya barabara inayoendea mtaa wa pili. Agent akakunja kuelekea mtaa wa pili ili wapate sehemu ambayo watapaki gari na kurudi mtaa husika kuona wanaingia vipi ndani. Wakati anaweka sawa usukani, ikatokea gari aina ya Mitsubishi Pajero Sport 2.58 rangi nyeusi ikiwa na vioo vya giza na hata taa zake za ndani zote zikiwa zimezimwa kama akina Kai walivyokuwa wamezima katika gari lao. Nywele za Agent Kai zikasisimka wakati walikuwa wanapishana na hili gari, akashawishika kugeuza shingo kuangalia vizuri, lakini hakuambulia kuona hata vivuli vya watu waliopo ndani ya gari, ikizingatiwa usiku wa siku hii ulikuwa ni usiku uliokuwa umegubikwa na giza zito kwa sababu ya wingu la mvua lililopo angani. Natamani tugeuze gari kulifuatilia hili gari tulilopishana nalo, akaongea Agent Kai bila kumtizama SA Rebecca ambaye naye aligeuka kuangalia kwa nyuma gari anayoambiwa. Umehisi kitu? Akauliza Rebecca baada ya kurudisha kichwa sawa. Naam, ukiwa umebobea sana katika hii michezo ya hatari kunakuwa na vitu vinakuwa vinakujia tu, ingawa si mara zote, lakini huwaga vinaendana na hali halisi. Nimehisi kuna jambo katika gari hapa na nafikiri siko mbali na hisia zangu. Acha nipaki nyuma ya gari hizi mbili hapa. Hizi nyumba zinaonekanika hazina maegesho ya magari, hivyo wenye nyumba hizi waga wanapaki magari yao eneo hili. Akaongea Agent Kai kisha akafanya kwa vitendo alichokuwa anakisema. Alishuka kwenye gari wakiwa wamechukua kila mmoja bastola yake baada ya kuzicheki cheki kuwa ziko tayari kwa kazi. Kama ujuavyo, usiku wote hawakuwa wametoka na silaha za kazi nyingi, kwa kuwa kila mmoja aliona hawezi kutoka na vitu mbalimbali zaidi ya bastola, hasa kwa Special Agent Rebecca aliyetoka na bastola tu pamoja na miwani yake ya kijasusi. Huku Agent Kai ametoka na bastola pamoja na kisu alivyokuwa amevificha vyote katika mkanda nyuma ya kiuno, bastola na kisu kwenye kikamatio cha soksi mguuni na miwani kama alivyokuwa Rebecca, zikiwemo na simu zao ambazo si silaha ya dhahiri shaili, ni silaha ukipenda iwe silaha inaua na kujeruhi, yani hiyo simu.
Twende mbio kidogo, mbio zisizotiliwa shaka na mtu endapo kama atatokea, naamini si mgeni wa mbio hizo. Tesia akatoa maelekezo akiwa anaangaliana na wote wakatabasamu kwa kauli hizi. Sawa bosi, ila kwa hili umenikosea, akajibu Rebeka akiwa anashaanza kwenda mwendo wa nusu kukimbia nusu kutembea kwa hatua ndefu za kuruka msingi wenye upana. Nimekosea? Nisamee kama nimekosea. Rebi, ndio umenikosea. Mimi sio shufani ya mwanafunzi wa chuo cha habari na utangazaji kule. Oh, shufani ya tena. Kaja tena. Haya mama. Mbio za nusu kimbia nusu kutembea huku akiwa anaongea kwa furaha ziliwafanya wafike mtaa usiku wakifuata barabara iliyoenda gari waliokuwa wamepishana nayo. Turudi kwenye usawa wa miti haraka sana. Walipotokezea macho yao tu mbele, akiwa katangulia TSC aliona ile gari aliyokuwa amehisi tofauti kama imepaki kwenye geti la nyumba namba 7th BA, urefu wa mita kama 70 hivi za mraba kutoka walipo. Pembezoni mwa barabara ya mtaa huu hapa wa Leria Dorados kulikuwa na miti iliyokuwa imepandwa kwa safu kuleta vivuli kwenye mtaa. Mti mmoja waliutumia kujibanza hapo wasionekanike na watu ambao walikuwa wakiwaona kutokea pale walipo. Watu ambao walikuwa kama watano wanaongea kwa pamoja na mmoja wao akiongea kwa simu. Nilihisi kitu maana mwili wangu hasa nywele zangu zilisisimka wakati tunapishana nao. Tusogee karibu kuona kwa ukaribu, pengine tunaweza kunasa mambo kadhaa. Akaongea tena kisha kama ametoa miwani yake ya kazi akaivaa na Rebeka kaiga kufanya kama alivyokuwa amefanya anayemuita bosi wake. Nitatoka mimi kutangulia, kituo kitakuwa kwenye mti unaofuata, tutatembea kufuata vivuli. Pole kwa kukuelekeza mtaalamu. Maelekezo mengine yakatoka kwa TSC. Sababu bosi mwenye pua zake za kunusa visivyonusika. Rebeka akakubali akatumbukiza na utani woga muhimu sana nyakati kama hizi, maana huleta hali ya kujiamini na kuondoa uoga kama ubongo unakuwa na kauoga fulani hivi. Walipeana tano kwa kugonganisha ngumi zilizokuwa ziko ndani ya gloves, kwa kuwa wote walikuwa wamevaa gloves kwenye viganja vyao. TSC akatoka akiwa kainama kama anataka kutembelea magoti hivi au akiwa na rukuu, akipiga hatua mnyato mpaka kwenye mti uliokuwa unafuata toka alipokuwa amejibanza kwa pamoja sekunde 3 toka afike. Rebeka kama ibuka kama alivyokuwa amefanya kaka wake wa kazi. Wakawa wamekutana tena pembeni ya mti mmoja ambako hawakuongeleshana, bali walichungulia, walikuwa wanasogelea kwa sekunde 10 hivi, kisha kama walivyokuwa wamefanya mwanzo akaondoka Kai mpaka mti unaofuata. Kulikuwa na miti 6 iliyokuwa imeachana hatua kama 10 toka mti na mti kukaribia karibu na gari waliokuwa wamepishana nalo. Majasusi hawa walifanya kunyatia mpaka mti wa karibu kabisa na gari lililoko upande wa pili wa barabara. Walijiweka nyuma na kutokeza kidogo sehemu ya kuchungulia kuona kuna nini pale. Bastola zao zilizokuwa zimefungwa vyombo vya kuzuia sauti zilikuwa mikononi mwao na kabla hawajavuta pumzi zao vizuri zilizokuwa zikitoka kwa pupa kidogo kutokana na mijongeo yao iliyojongea, geti la nyumba likafunguliwa kisha wakatoka watu watatu kwa mpigo, kisha nyuma yao akatokea mwingine. Wale wa mbele walikuwa mmoja kwa macho ya kina Agent Kai ambaye alikuwa na msaada wa miwani ya kijasusi waliweza kumuona ni mwanamke, na wengine walikuwa ni wanaume, ila hawa walikuwa wamebeba begi kubwa la mzigo kwa kila mmoja. Na mwisho kutoka ndani ambaye alikuwa ni mwanamke hakuwa amebeba kitu, na alipotoka yeye hakusimama kama wale wengine waliokuwa wamemtangulia. Ya haraka haraka kama ingia ndani ya gari siti za abiria. Kwa upande huu waliopo kina Agent Kai walikuwa wakiona vizuri kwa kuwa milango ya gari yote ilikuwa iko wazi, hivyo mlango mmoja wa siti za abiria waliutumia vizuri kuona kwa kutokea walipo mpaka kwenye geti. I say, Madam Miriam anaondoshwa hapa. Akanong'ona Agent Kai kwa anasogeza mdomo wake karibu na bega la SA Rebecca ili wamsikie vizuri. Ni yeye kweli? Ndio, amejiziba uso kwa kitambaa cha kilemba alichovaa, lakini ni yeye, hakuna la kuona si yeye. Wamejuaje kama tunakuja hapa? Nao ni wataalamu, si wahalifu wa hali ya chini hawa Rebi. Tunatakiwa tufanye kitu haraka sana. Unataka tuwashambulie? Inawezekana. Tuko makomando wawili hapa, hatuwezi kushindwa. Sawa bosi, la sivyo utamkosa mtu muhimu, na hata kama tungelikuwa na gari hapa tusingeweza kuweka mkia kuwafuatilia usiku. Hakuna magari mengi mitaa hii kama unavyoona, hivyo tutashtukiwa mapema sana na kuharibu kazi. Shida iliyopo hapa hatujui ndani kama kuna walinzi, ukiacha hawa watu watano waliofika hapa ambao tumewaona kabla ya waliotoka ndani. Ni fumbo kwetu na kamari pia. Hatuna njia hapa. Tukubali kwamba wametuzidi kete kwa leo, acha aondoke naye.
Basi huoni kwamba tutapoteza fursa muhimu sana na kushindwa kumaliza kililotufanya tuwe macho mpaka muda huu? Sawa, kama naona ni sawa, alalamika Rebecca akiwa na mshangao alichokuwa amekisikia kutoka kwa Agent Kai ambaye alitabasamu kisha akamwangalia, akamsogelea, wakawa kama wamekumbatiana, mkono uliokumshika bastora ukairudisha nyuma ya kiuno mahala salama kwake kwa kuhifadhi hiki kitendea kazi chake kama ilivyo peni na chaki kwa mwalimu. Jumla waliopo pale itatusumbua kwa silaha tulizo nazo. Ningeruhusu tushambulie kama tungelikuwa na mashine kubwa kama bunduki, sio hizi bastora maana. Kumbuka kuna kutupa risasi na kumkosa mtu. Je, una magazini hapo ulipo? Akaongea Agent Kai kwa kunong'ona karibu kabisa na kichwa cha SA Rebecca, huku mkononi mwake akiwa na simu anaitoa lock, yani kizimba, kama ameinua na kupiga picha. Ikawa kuondoa mwanga kwa mbali huu waliopo hii simu yake aina ya Samsung Galaxy A20, ikiwa ni zalisho maalum kwa kazi zao kitengo cha Special Activity Division SAD kutoka moja kwa moja kwenye kampuni ya Samsung. Hivyo si sawa na yako msikilizaji, kwani utendaji wake wa kazi ingawa ungeiona ungezania kiuwezo iko sawa na yako. Alifanikiwa kupiga picha kadhaa za watu ambao alikuwa akiwaona, huku Rebecca akiwa anafuatilia tukio lile kwa kuangalia simu iliyo mkononi mwa bosi wake na pia kuangalia kule geti lilikuwa limefungwa. Watu wote wakaingia ndani ya gari, ikaondolewa kwa kugeuzwa ilipotokea, kisha ikaondoka kasi, ikianza Agent Kai akipiga picha vioo vya gari kwa ukaribu zaidi na kisha kumalizia kwa plate namba ya gari. Kuna haja ya kuingia ndani ya hii nyumba? Akauliza SA Rebecca walipojitokeza na kupiga hatua kujongea kunako barabara. Tukalale tupumzishe akili na mwili. Asubuhi tutaanza na kujua nani mmiliki wa hii gari iliyoondoka hapa. Akajibu kiufafanuzi kidogo Agent Kai, kisha wakatembea wakiwa wameongozana kama mtu na mpenziwe usiku kuelekea walipoacha gari ya Inspector Pena. Unaambiwa maswali na majibu yanaweza kuwafikisha Agent Kai na Special Agent Rebecca katika nyumba ambayo ni kweli alikuwa ameweka makazi ya muda Madam Miriam Carlos Cuadrado. Kipi kimesababisha kwa Madam Miriam kuondoshwa katika nyumba hiyo aliyokuwa amefikia? Endelea kubaki na mimi msikilizaji, bado tuko ndani ya sehemu hii ya 5 ya msimu wa 4 wa simulizi yetu nzuri kweli kweli iitwayo Jino kwa Jino. Bado tuko ndani ya Salvador Bahia, Brazil. Habari za kuingia kwa majasusi watatu kupitia usafiri wa ndege iliyokuwa imetua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Deputado Luis Eduardo Magalhães International Airport uliwafanya Bwana Fernandes Carlos Cuadrado Anifeka na wenzake kushtushwa na kuchanganyikiwa na jambo hilo, ikiwa ni kuwashangaza kwa nini mapema sana toka waingie ndani ya jiji Salvador. Walishindwa kuelewa majasusi hao wanaosemwa ni wa Mexico au ni wa Marekani. Ilikuwa ni swala kuu ambalo walikuwa wakijiuliza katika maongezi waliokuwa wanafanya kuchukua tahadhari kadhaa wa kadha katika kuhakikisha kwamba waingie katika mtego wote ule utakaowaletea kuharibu nia yao kuu ya kuja katika jimbo hili la Bahia nchini Brazil kujificha mpaka itakapokuwa kuna hali ya usalama upande wao, bila kujali ni muda mfupi au muda mrefu. Imani yao ni kwamba mambo yatakaa sawa na hakuna litakalowafanya wao kuumia zaidi. Tahadhari ya kwanza haraka sana iliamliwa Madam Miriam aondolewe katika nyumba aliyokuwa amefikia yeye na mtoto wake mmoja aliyokuwa ameongozana naye pamoja na wafanyakazi wao wa kuwasaidia kazi mbalimbali za kibinadamu. Watu waliotumwa kumfuata Madam Miriam na hao niliokuwa nimewaelezea walifanikiwa kufika muda mwafaka, muda ambao walizuia jaribio la Agent Kai na Special Agent Rebecca kumfikia bila ya wao kujua kama wamezuia jaribio hilo lilikuwa limebakia robo tu hatua kutimia kwa wajuzi wa mambo kufanya yao. Wakati madam na watu wake wanafika mahali palipokuwa pametolewa maelekezo wapelekwe kwa kuwa ni mahali salama kwa wakati huo, simu ya taarifa toka kwa mtu aliyekuwa kwa idara ya upelelezi ya jeshi la polisi iliyokuwa imepigwa kwenda kwa mtu ambaye anatumika kama kiunganishi wa mawasiliano baina ya Bwana Feka na wengine katika mtandao wao waliokuwa wameunga ambao ulifanywa kuwa siri haswa. Ilikuwa ni simu ya taarifa kwamba inspekta wa jeshi la polisi makao makuu ya jimbo la Bahia aitwa Inspector Freddy de Ruiz Pernambucano. Hii nayo ilikuwa imewashtua sana kwa kuwa inspector alikuwa ameunganishwa kwa madam na mtu ambaye yuko shirika la ujasusi la Brazili la Law Enforcement Agency LEA lenye matawi yake kwenye kila jimbo katika nchi ya Brazil. Mtu huyu yuko makao makuu ya shirika hili huko jijini Brasilia.
Taarifa ilikuwa inaeleza amekutwa ametupwa pembezoni mwa geti la hospitali ya Ananeri iliyopo mtaa wa Tribuna da Baya. Wamekuta amepigwa kwa kipigo kinachoonyesha ni mateke mpaka kupelekea mateke hayo kumvunja pingili za uti wa mgongo na mbavu mbili za upande wa kushoto. Haijulikani amepigwa na nani au akina nani na kwa nini. Taarifa hizi tata zimfanya Bwana Feka kuitisha kikao cha dharura, hasa ukizingatia yupo yeye na mdogo wake ambaye si mzoefu sana kwenye mambo ya mkimbizano na pilikapilika za kihalifu. Hawakuwa wao tu, walikuwepo saibaki mkuu waziri wa usalama mfukuzwa katika serikali ya Guatemala, Mheshimiwa Rafael Seni. Huyu naye alikuwa mweupe tu, si mtu wa kazi za kivile. Inapokuwa inafikia kipindi cha kufanya jambo linalohusiana na kazi kwa vitendo, kwake yeye alikuwa ni mtu wa maelekezo tu, huku akiwa anakaa kwenye kiti cha kuzunguka anagonga mvinyo mwekundu. Alikuwepo saiba wa Feka ambaye miaka mingi alikuwa ni kiunganishi wa genge la TRG huko Marekani na hata kuwa mlinzi wa familia ya Feka wakati yupo gerezani. Huyu ni Bwana Sergio Lopez Puto. Huyu kidogo kashikashi anaziweza, si tumatuma tu. Pamoja nao pia alikuwepo Bwana Villa Nandez Gut. Huyu anajua mambo ya kazi za kazi, lakini kuja tu huku ilikuwa ni kwa sababu Bwana Feka alikuwa anahofia anaweza kukamatwa na kumharibia mambo yake mengi sana kama angemwacha Mexico. Lakini kiafya hakuwa vizuri, alikuwa akisumbuliwa sana na ugonjwa wa kiuno, hivyo alikuwa ametoka Canada kwa ajili ya matibabu, ambapo alifanyiwa operation huko katika kliniki ambayo ipo chini ya uangalizi wa watu ambao wao wamewaweka tu, ila ni kliniki ambayo kama ingelikuwa ni mambo ya uwazi, si kujificha ficha, basi mmiliki wake halisi angejulikana ni familia ya Feka. Licha ya operation aliyokuwa amefanyiwa, hali yake haikuwa hali tengamaa. Watu wengine ambao walikuwa hapo, hawa ni vijana ambao Feka alikuwa ameweka jimboni hapa kumlindia mambo yake na mali alizokuwa ameziwekeza hapa kisirisiri. Kikao chao kwa kuwa kilihudhuriwa na baadhi ya wanausalama ambao ni wasaliti wa nchi yao na uwaga hawakosekani katika kila nchi au vyombo vya usalama vingi tu. Zilianza kutafutwa habari kuanzia uhamiaji, uwanja wa ndege, mahotelini na kwingineko kuliko na njia ya kuingia Salvador na Bahia nzima kwa ujumla. Vyanzo havikukosa majibu. Ilionekanika kuna watu watatu ambao walikuwa wamepandia ndege jimbo la Guerrero jijini Chilpancingo wanatiliwa mashaka. Licha ya kujifanya hawajaongozana wala hakufungamana kwa chochote kile, mmoja ni mwanamke na wawili ni wanaume. Taarifa zinasema kwamba vibali vyao vya kuingia hapa Brazil vina ubabaishaji fulani hivi ambao unatakiwa kufanyiwa kazi, na laiti kama uhamiaji wa Brazil wangelikuwa makini, basi watu hao wasingeruhusiwa kuingia jimbo la Bahia. Kazi iliendelea na ndipo zikapatikana picha za kamera CCTV kutoka kwa moja kati ya kibaraka wao aliye uwanja wa ndege, na ndipo wakawaona watu hawa watatu waliokuwa wamewatilia mashaka, ingawa walijibadili muonekano wa sura zao kwa giriba mbalimbali. Ni Agent Kai aliyekuwa amevaa sura bandia akitumia kitambulisho na passport bandia katika uonekano wa kuwa yeye ni mzungu, ambapo hata mama Kai pia angemuona angeweza kupishana naye. Agent Hansen Blad alifuatiliwa akiwa yupo kwenye ukaguzi kupitia video alizokuwa ametumiwa na kiunganishi wa mawasiliano wa Bwana Feka. Lakini Rebecca alikuwa bahati kwake, ingawa faili lake la taarifa yeye ni nani zilikuwa zimeanza kufuatiliwa kuona kama ni jasusi, kwa kuwa tu kila aliyekuwa amepanda ndege ya Chilpancingo alichunguzwa, hasa kwa kuwa mtu wa kwanza kuleta habari kuwa kuna watu wa kufukunyua wanaweza kwenda Bahia ni mtangazaji wa Thea. Hivyo shina lilianzia jimbo la Guerrero jijini Chilpancingo. Ikaamulika watafutwe watu hawa kwa haraka, ikibidi isizidi masaa 24. Bosi anataka kukaa jijini Salvador kwa raha zake. Haraka kazi ikaanza rasmi upande wao. Upande mwingine ilikuwa ni kama anaota kitu kilichokuwa kama mbao kilikuwa kinagongwa, kisha ikafuatia na mlio wa kengele ndogo kama ya baskeli. Usingizi ulianza kukata, hali ya kawaida ikaanza kujirudia kwake, na ndipo aliposikia vizuri kengele ya mlangoni inaita kupitia spika iliyokuwa karibu na kitanda alicholala tokea usiku uliopita. Hapo alifungua macho na kujikuta akiwa anajifunika shuka, mwili hauonekani, gubi gubi. Haraka akatoa kichwa chake kutoka ndani ya shuka, kisha kame angalia spika iliyokuwa inatoa mlio. Haraka kwa sekunde mbili ikaacha kutoa mlio. Mlango uliokuwa huko sebuleni ukagongwa kwa migongo mitatu ya kufuatana, ikigongwa kwa kinachodhaniwa kichwani mwa mwamsho kwamba ni vidole, ambaye alikuwa amelitupa shuka pembeni na kujiinua kwa pupa pale kitandani. Alikuwa amevaa tracksuit ya michezo ya rangi ya uzurungi, yani blue, akajiinua Aliinua mto ambao hakuwa ameuwekea kichwa chake wakati amelala hapa, akawa amekuta bastola yake ambayo haraka alikamata na moja kwa moja kama ipachika nyuma ya kiuno chake kwa kuinua koti lake la suti ilipokuwa imetulia, akalishusha na kuelekea sebuleni. Akasogea mlangoni na kuchungulia kwenye kitundu maalumu ambacho huwa milangoni mwa baadhi ya nyumba za kisasa kwa minajili aliyekuwa amegongewa kuweza kuona nani ambaye alikuwa anamgongea. Macho yake akakuta mgongaji ni mwanamke mhudumu wa hoteli, lakini nyuma yake alikuwa na wanaume wawili walikuwa wamevaa sare za jeshi la polisi. Moyo wa mgongewa ambaye ni mpangaji wa hoteli hiyo iitwayo Pousada Solaris, hoteli iliyopo eneo la karibu na beach maarufu na bora ya Rio Vermelho, ambako kutoka hii hoteli ilipo na beach ni mwendo wa dakika 2 kwa kutembea kwa miguu. Mwenye afya yake ni moja kati ya hoteli nzuri ya kimataifa inayopendeza katika mandhari mpaka huduma zake za kila kitu kwa ujumla. Mgongea wa mlango anaitwa Agent Hansen. Nicholas Blade alirudi kawaida na kusimama akiacha kuchungulia akijiuliza kwa nini mhudumu amekuja kugonga akiwa na maskari. Aliinua mkono wake wenye saa kama ameangalia kuona ni saa ngapi. Saa ikamtambulisha ni saa 12:30 kwa saa za hapa Baya nchini Brazil. Mlango ukagongwa tena, safari ukigongwa kwa nguvu zaidi ikamfanya Agent Hansen kuchungulia tena kitunduni, huku mkono wake wa kulia ukipapasa nyuma ya kiuno chake liko bastola yake. Akarudi kawaida, akawa ametoa pumzi kubwa kisha akatulia na kusugua kadi yake katika kitasa maalum kinachofunguliwa kwa kadi maalumu kama ufunguo wa mlango. Akajitokeza kichwa chake kuangalia wagongaji akiwa akakunja sura kuonesha alikuwa amechukia kugongewa mlango kwa muda kama huu. Habari yako mgeni? Mmoja kati ya wanaume wale waliokuwa wamevaa sare za jeshi la polisi aliongea baada ya kuona jinsi jamaa alivyokuwa amekasirika na kuangalia bila uoga wowote wa kuwa alikuwa amemgongea na wako mbele yake sasa ni maaskari. Mhudumu wa kike akajiweka pembeni akitetemeka dhahiri machoni mwa Agent Hansen Blood. Kuna nini? Akauliza Hansen akiwauliza askari hao bila hata kujibu salamu ya mmoja aliyekuwa mbele yake alikuwa ameuliza habari. Kiasili Agent Hansen Blood ni mtu mkorofi sana, mwenye kujiamini na asiyependa mtu kumharibia utulivu wake pale anapokuwa ametulia au anawaza jambo kwa kina na hata kuamshwa usingizini bila ya kuona kuna sababu ya msingi ya kuamshwa. Hivyo hapa alikuwa akitamani atoe bastola yake kisha awasulubu watu hawa wote bila kujali nani ni nani. Mbona hamsemi kuna nini, mmenyamaza tu? Eti wewe mhudumu, hawa askari umewaambia nini mpaka niamshwe kabla ya wakati nilikuwa nimepanga kuamshwa? Kwa hasira kama hoji tena akimtizama dada wa kizungu wa Kibrazili mwenye nywele za blonde akiwa kavaa sare ambazo kiukweli zilimpendeza sana. Mimi sijui kuna nini, ila wamesema kwamba wana kibali cha kuomba kuongea na watu ambao wameingia hapa hotelini, hoteli yetu kuanzia muda wa saa 10 jioni. Akajibu mhudumu akiwa anapepesa macho yake huku na huko. Kwa nini? Usumbufu mmeufanya na kwa wateja wengine tayari au mimi ndo nimeanzia hapa? Akahoji Hansen uso ukizidi kurindima kwa ndita babu kubwa mpaka askari nao pia wakawa wanashangaa wakijiuliza mtu huyu vipi kukasirika hivi hadi ngozi yake ya kizungu kuanza kuwa nyekundu na macho kuongezeka rangi ya bluu katika mboni zake. Mkuu, samahani kwa usumbufu. Hili jambo ni kawaida sana kwa ajili ya usalama wa nchi yetu. Kuna jambo limetokea usiku uliopita si la kawaida na tunahisi kwamba limefanywa na wageni na si wenyeji wa hapa, na ndicho kilichotufanya tupite katika mahoteli kuangalia tunachoangalia kutokana na taarifa zetu za kiintelijensia. Kuna maswali machache ambayo tutaomba utujibu kisha utaendelea na mambo yako tu kama kawaida. Utatusamehe kwa hili kwa sababu sio ombi, ni lazima huko. Askari polisi wa mbele aliyekuwa ametoa salamu ambayo haikujibiwa akawa ametoa maelekezo marefu kidogo. Mimi si mhalifu, mimi sio mhalifu na pia mimi sio mgeni katika nchi. Hivyo sitakuwa na jibu la hayo mnayotaka kujua kutoka kwangu. Nafikiri busara mkiendelea tu kutafuta kwenye nyumba za wengine huko waliokuwa wameingia humo muda mnaosema. Akajibu tena jeuli akiendelea kama kawaida. Naitwa Sergeant Bruno na mwenzangu hapa anaitwa Corporal Maxilian. Sote tunatokea makao makuu ya jeshi la polisi jimbo la Baha hapa jijini Salvador. Alitoa utambulisho bila kuombwa askari ambaye alikuwa yuko mbele ya uso kwa uso na Agent Hansen, lakini wakati akiwa anaendelea kuongea alikatizwa kauli zake na Agent Hansen aliyekuwa ameamua kufanya kitu kupitia uzoefu wake wa kazi za kazi. Nimekuelewa Sergeant wa polisi Bruno na mwenzako mliongozana. Tusipishane kauli na kuleta tofauti, sisi sote ni vijana. Je, nitawaamini vipi kama ninyi ni polisi? Si kwa mnataka niwaamini hivyo kwa mavazi tu mliyovaa. Nafikiri utaratibu mzuri mnaojua. Agent Hansen kama ameongea akiwa anaangalia kwa zamu polisi hao. Oh, samahani, hiki ni kitambulisho changu.
Akaongea afande polisi mzungumzaji ambaye tujuza jina lake kwamba anaitwa Bruno, Sergeant Bruno, wakati yeye akiwa anaonyesha kitambulisho chake. Mwenzake ambaye alikuwa kimya toka walikuwafunguliwa mlango, yeye alionyesha kitambulisho chake pia. Asante sana, huu ndio utaratibu wa kwangu. Lakini nikurupusha kitandani, unajua kama mkiniacha nipate haki zangu za asubuhi kuhusu usafi. Hatua ya kwanza, Hansen alikuwa ameanza kuomba apate kuswaki na kuoga kama ilivyo ada kwa mtu yoyote yule anayejali afya yake. Nafikiri tungefanya maongezi kwanza, na kwa kuwa ni dakika chache tu utapata muda wa kufanya hayo utakapomaliza mahojiano yetu. Sergeant Bruno akaongea. Kama ni mazungumzo mafupi nafikiri tunaweza kwenda kuongelea kwenye mgawa huku tukiwa tunapata kahawa. Akaweka ombi jingine Hansen. Ujumbe ambao tumefika nao hapa ni kwamba tukuchukue mpaka kituo kikubwa sisi wajumbe tu, mfanye mahojiano na wewe, yuko huko anakusubiri. Hamnajifunga katika hili. Wakati nilipokuwa nimefungua mlango mliniambia mna oda ya kufanya mahojiano na kila mtu ambaye ameingia katika hoteli kuanzia muda wa saa 10. Hebu nifafanulieni hapo tafadhali. Hata tukikwambia kwamba tumeshamaliza kufanya mahojiano na watu wote 6 waliokuwa wamefika kuchukua vyumba hotelini hapa, bado utabisha tu, ila ukweli ni kwamba wewe ndio wa mwisho. Afande akaongea uongo wake ambao Hansen aliuelewa, ila akajifanya kwamba hajangamua chochote kile. Sawa, kwa hiyo natakiwa kwenda kituoni, si ndio? Je, siruhusi kumpa taarifa mwenyeji wangu ili anifuatilie huko kituoni, maana mimi mgeni na mwenyeji wangu hapa Salvador. Sawa, ila utatumia simu tukiwa tuko ndani ya gari, hivyo tuingie ndani uvae viatu tuondoke. Afande mwongeaji akaendelea kumwaga sumu yake katika ubongo wa kuamka kwa bwana Agent Hansen. Dada, asante na kaendelea na kazi yako, maana tusikucheleweshe, ni muda wako wa kutoka kazini. Pole sana, sisi tunatimiza tu wajibu wetu. Hatupendi kuonekana kama tunanyanyasa wapangaji wenu na kuwaingilia uhuru wao, ila tatizo lilitokea halina namna. Askari ambaye hakuwa mwongeaji sana toka afike aliongea kwa mara ya kwanza kumwambia mhudumu wa vyumba vya hoteli hivyo vya korido ya Froi hapa aende tu kaendelea na majukumu yake. Agent Hansen aliamua kuwa mpole ili aone wataishia wapi na watu wao. Alikubali kuingia nao huko ndani. Walipokuwa wamefika chumbani, alishangaa kuvamiwa na askari mwenye jina la Corporal Maxilian na kuanza kusachiwa kwa nguvu mwilini. Katika nguo alizokuwa amevaa hapa, kengele za tahadhari ikagonga kichwani mwake, kwa kuwa aliyekuwa akifanya yale mahojiano alikuwa alishika bastola mkononi akimuelekezea ili atulie asachiwe. Jamani, vipi tena? Nishakuwa mtu hatari mpaka mnifanyie hivi? Akaongea wakati bastola ile ikihamia kwenye mikono ya Corporal Max. Bastola ni yako? Akauliza Sergeant Bruno huku akiwa anapokea kutoka mikononi mwa mwenzake. Ndio yangu, mimi namiliki halali kabisa, najilinda kwa ajili ya biashara zangu tunazofanya. Akajibu Hansen huku akiwa anatizama hesabu za anachofikiria ukifanya. Kazi zimekutana juu ya kazi, msikilizaji. Nini kitakachoendelea katika simulizi yetu? Agent Hansen yupo katika taratibu za kuingia katika mikono isiyojulikana kutoka wapi. Kwa kazi yenye mapigo hatari, msikilizaji, endelea kubaki na mimi katika sehemu hii hapa ya 6 ya msimu huu wa 4 wa simulizi Jino kwa Jino, na burudani inaendelea. Wewe ni mfanyabiashara? Akauliza afande Sergeant Bruno huku akiendelea kumpapasa mwilini kana kwamba anampapasa mpenzi wake. Akamchefua sana Agent Hansen alikuwa amechukia sana kupapaswa mwili wake na mwanaume mwenzake. Kabla alikuwa amepanga akishatoka nje ya hoteli hii tu basi atawafanyia kitu hawa askari ambacho kama kitawapelekea wote kukutwa na umauti basi wataenda hadithia kama riwaya huko jehanamu watakakostahili kwenda. Wakati Sergeant Bruno akiwa anaendelea kumpapasa akishusha mikono yake eneo la makalio yake, ikawa anafanya marudio tu tena akiwa anapapasa kihuni sana. Ilimkela kupitiliza Hansen akiwa anamtizama kwa chati, kisha akawa ametazama umbali wa hatua kutoka alipo na alipo Corporal Max. Akaona hakuna namna, hawezi kuzalishwa komando wa Navy Seals na jasusi mbobezi wa kitengo cha Special Activity Division SID kilicho ndani ya CIA. Hata wenzake kama wangemuona hapa anafanyiwa hivi, wangejiuliza lini Hansen akaanza ushoga na kuruhusu mipapaso kutoka kwa mwanaume mwenzake. Akatoa msonyo kisha akafanya kama anataka kugeuka kwa nguvu upande wa nyuma alipo bingwa mipapaso sergeant wa polisi Bruno. Ilikuwa ni giriba. Corporal Max akasogea mbele kidogo ili amtulize kwa msisitizo kwamba kuna yeye kashika bastola, kosa tena kosa la kimataifa. Mkono ulishika bastola ulijikuta ukiwa unapigwa teke zito la mguu wa kulia Lilikuwa limetua kwenye kifundo cha mkono na mkono ukaachia bastola bila kupenda toka kiganjani, ikamruka kopro kama imemvisha kanzu, ikaenda kutua kwenye mwisho wa kitanda ambako nako ikakosa balance kukaa pale, ikadondokea chini ya kitanda huko kilicho ukutani mwisho kabisa wa chumba. Mguu wa Agent Hansen uliporudi chini tu, mguu wa kushoto ukakunjwa kinyume nyume, kisigino kikakita kati kati ya miguu ya Sergeant Bruno ulipo uume wake na kende. Miguuni Agent Hansen hakuwa na viatu, hivyo makali ya vitu hivi alivyokuwa amefanya kwa haraka haraka havikuwa na makali kama ambavyo angelikuwa na viatu. Sergeant Bruno alishtushwa na matokeo haya ya haraka, akawa ametoa mikono yake haraka kwenye kupapasa na kutaka kuipeleka ilipo hazina kuu iliyokuwa imeshambuliwa. Likawa ni kosa jipya tena. Hansen akapiga kipepsi, yani kiwiko kwenda nyuma, ambacho hiki sasa kilipeleka madhara makubwa sana kwenye pua ya mpapasaji. Mfereji wa kutokea zilipo tundu za pua kuja mdomoni ulipasuka, maana kiwiko kilikita juu ya ngozi nyama, huku ndani mgongano ukikutana na meno, ikawa ni bahati hayakuvunjika, ila njemba likaguna na kujirudisha nyuma kwa nguvu. Corporal Max alishuhudia yote haya kwa kasi, naye akawa amesogea kusaidia ambako alipokuwa anataka kurusha ngumi kabla mkono wake huu wa kulia haujanyoka vizuri kwa wepesi. Hansen akaipiga teke la kurukia ngumi ile, na hapa napo kama ingelikuwa kuna kiatu kwenye mguu huu, nafikiri mpigo wa teke angetoa chochote kati ya aibu fulani hivi, lakini maumivu aliyapata akaguna tu na kutaka kujiweka sawa asiyumbe tena. Hansen akazungusha teke la kuzunguka mwili wote likaenda kutua pembeni ya kichwa cha mlengwa kwa uzito wake na wa kushindwa kuwepa, lakini kwa uzito wa watu wepesi lilikuwa ni teke lilionekana hivyo angeinama na kulikwepa kwake haikuwa hivyo, kama mzigo akadondoka, kichwa kikajipigiza kwenye kiti kilicho pembeni ya kitanda kama ujuavyo kwenye nyumba za mahoteli kulivyo, huku kofi yake ya upolisi ikiwa imetangulia juu ya kiti hicho. Kwa wepesi kama hajaamshwa kwa nguvu usingizini, aligeuka kwa kasi baada ya kuhisi aliye nyuma yake kashasogea, na kweli akakuta jamaa alikuwa anakuja kwa kasi kama mboga aliyejeruhiwa. Unatushambulia maskari, unatuzuia tusitimize wajibu wetu. Sergeant Bruno akaongea domo lake likiwa linazungukwa na damu zilizokuwa zinamtoka. Alipopasuliwa uso aliukunja na kofia yake hakuwa nayo. Pumbavu zako, unajua mimi nani? Mbwa we, nitaonesha leo mimi nani. Agent Hansen akamjibu na kumpa maswali yeye. Sergeant Bruno alikuwa amepaniki akawa amesogea kasi, lakini wakati akiwa anasogea nyuma ya Agent Hansen alidondokea kiti, kichwa chake kikajipiga. Alijaribu kuinuka aendelee na kupambana, lakini kizunguzungu kilimshika akajikuta kabla hata hajashika vizuri kiti ili kimsapoti kuinuka, anakiangusha na anaanguka. Hii ilimfanya Bruno kuzubaika kumwangalia mwenzake. Hakuwa anajua kwenye mapambano kama haya umakini ulikuwa unatakiwa kuwa kwa 100%. Ilikuwa ni kosa ambalo huko aliko sasa hivi atakuwa analijutia sana, kwani Agent Hansen alitisha anataka kumpiga teke la kwenye ukoo tena, ambako kwa jinsi alivyokuwa amepigwa mara ya kwanza ilikuwa ni kama ameng'atwa na nyoka, kuguswa na nyasi. Jamaa alirudisha macho yake kuangalia nini ambacho kinakuja, akaruka kwa uoga huku mikono yake ikikinga eneo nyeti, akiacha uso ameuanika kama kaanika mpunga. Ngumi nzito ya mkono wa kulia ilitua puani na kumpaisha nyuma hatua tatu toka aliposimama, na alipotua kwa mgongo akaseleka hadi ulipo mlango ambako hakuwa ameurudisha, yani kulikuwa kumefungwa. Kichwa kiligonga kwenye mlango na kusababisha urudi kwa kasi na kujifunga. Hansen akasogea kwa mruko mmoja mpaka alipo sergeant. Alikuwa na hasira naye sana. Aliinua mguu wake akaupindua na kufyatua teke la pembeni, yani outer kick, likatua shingoni na kuivunja kabisa shingo ya mhusika. Akawa ameua askari wa jeshi la polisi la Brazil. Akamgeukia aliyekuwa amedondokea kiti na kumkuta akiwa amepigwa na mshangao, macho yake akayatoa kama anaota vile. Amekaa kwenye marombozo chumbani, miguu kainyoosha mbele kama yupo kwa mganga wa kienyeji anatolewa jini. Mlitumwa na nani kwangu? Na aliwaambia kwa nini mje mnichukue? Akauliza Agent Hansen baada ya kuona Bwege tayari kasalimu amri kwa kipigo alichokuwa amepewa na pia kushuhudia mwenzake akirudisha namba ya uhai kwa Mwenyezi Mungu. Mimi niliombwa na Sergeant Bruno kuja huku nimsindikize tu. Kwa kweli sijui kitu na ndio maana hukuona mimi nikiwa naongea lote ile wakati akiwa nahoji. Sijui kitu mimi kaka. Akajibu Corporal Max. Unafahamu sihitaji utani na ndio maana nilipokuwa nimewageukia kwa kasi na kichapo babu kubwa kupelekea mwenzako kwenda jehanamu kuwahi nafasi ya kuwa kuni za motoni. Naomba nijibu vizuri swali langu, la sivyo nawe pia unaenda kuwa kuni ya akiba muda so mrefu. Akafoka Agent Hansen kijeshi kikiwa kinaendelea kumtoka baada ya kazi aliyokuwa amefanya.
Ni kweli mkuu, mimi sijui kitu chochote kile, unaweza ukaniua tu, lakini alikuwa unaniua mtu niliyekuwa nimeletwa tu hapa kama matairi ya gari yanayokuwa na kanyaga kila sehemu ambayo mwendesha gari husika na kwa ameyataka yakanyage. Tafadhali nionee huruma juu ya hili mkuu. Uliyekwisha kumuua ndiye ambaye alikuwa anajua kila kitu, akajibu Koplo Maximilian akiwa kakaa chini vile vile. Mbele yake kasimama Agent Hansen. Nitakuacha hai ukiniambia ni nani aliyemtuma Sergeant Bruno mpaka akakuchukua wewe na mpaka mkao mmekuja hii hapa ili umsaidie kunichukua mimi na kunipeleka kwake. Akauliza Agent Hansen kana tanguliza mkataba wa maneno mbele yake. Hili swala limekuja kwa sababu ya askari mwenzetu Inspector Fred Luis Pernambucano kukuta amepigwa na kuvunjwa vunjwa mbavu na mgongo wake na mtu au watu wasiojulikana, kisha katupa pembeni ya geti la hospitali ya Ananeri. Mpaka sasa hivi tunavyoongea hajazinduka. Jambo lilitokea katika muda wa saa 8 za usiku, hivyo maskari wote wa operation maalum tuliitwa kituoni. Mimi nikawa nimechelewa kufika kwa wakati, nikafika kikao cha dharura kikiwa kimeshafanyika. Nikaambiwa kwamba natakiwa kuongozana na kutafuta mtu aliyekuwa amehisiwa kwamba amefanya tukio alilokuwa amefanywa Inspector Pena. Hivyo sikuwa najua mengi sana kati yaliyokuwa ameongelewa katika kikao. Akafunga kwa urefu kidogo Koplo akimtizama kwa macho ya kuogopa aliye mbele yake. Huyo mtu anayehisiwa ni mimi? Akauliza Hansen. Katika picha ambazo tumepewa kila askari katika simu yake, miongoni mwake ni yako, na ndio maana tulivyokuwa tumekuona tukang'ang'ania kwamba tuondoke kwenda kwa mahojiano zaidi, lakini si picha ambayo ilikuwa imewekewa msisitizo zaidi ya, lakini sio picha ilikuwa imewekewa msisitizo zaidi ya moja, kwa kuwa hiyo ni ya mtu ambaye mchoraji wa michoro ya wahalifu wa polisi alikuwa ameichora akifuata maelekezo ya mke wa inspector. Mke wa inspector alimuona huyo mtu? Ndio alimuona wakati akiwa anapigana na mumewe. Ila na yeye pia anasema kwamba alipokuwa akimsaidia mtuhumiwa wa uvamizi kumuingiza mume kwenye gari tu, akajikuta akiwa anashambuliwa shingoni na kupelekea kupoteza fahamu mpaka alipokuja kuzinduka akajikuta kalazwa mlango wa ndani ya sebule yake. Kwa hiyo kwa maelezo yake tu mkaweza kumchora huyo mtu ni mwanaume au mwanamke? Mwanaume wa kizungu aliyevaa vazi aina ya suti, lakini maelezo ya mke wa inspector yaliweza kukolezwa na jibu lingine kutoka kwa maskari wa ulinzi wa getini. Wanasema kwamba mtu alikuwa amefika getini akiomba kutoa taarifa kwamba kapoteza begi na kila kitu chake kwa kuibiwa na dereva wa taxi, ambao nao pia walipoonyeshwa mchoro akasema kwamba ndiye mwenyewe. Naomba simu yako nione picha. Hansen kama ameomba kuonyesha picha ya mtu aliyekuwa amezungumzwa hapo na Koplo. Hii hapa. Koplo kama ametoa ushirikiano bila hata shuruti zaidi, aliona atumie fursa hiyo kujiondoa matatizoni na yeye kunyofolewa roho yake kwa kile alichokuwa amekiona yeye bila sababu, akiwa hajui nini haswa kinaendelea katika jeshi lao la polisi toka usiku mpaka muda huo. Anaona ni kama vile anapelekwa pelekwa tu kama ng'ombe. Agent Hansen akachukua simu akiwa akachukua tahadhari zote, kama jamaa akitaka kufanya jambo lote jipya asilolijua yeye basi amdhibiti haraka sana kwa risasi moja tu ya kichwa. Picha ilikuwa ni ya mzungu usoni na ni picha ya Agent Kai kwa bandia, akichorwa vizuri sana na mchoraji aliyekuwa amechora picha hii akifuata maelekezo ya anayesemekana ni mke wa Inspector Pena, ambaye Hansen hamjui huyo inspector na hajui kwa nini Agent Kai amemfanya alichokuwa amemfanya, ikiwemo kuto kujua kwa nini alienda kwenye geti la kituo kikuu cha polisi akijieleza kaibiwa begi lake na vitu vingine vyote, lakini alijua tayari ndugu yake ameshaanza hatua zaidi katika kazi iliyoleta katika jiji hili. Alipomaliza kuiangalia ile akawa amesogeza pembeni kwa minajili ya kuona zingine, na ndipo alipokuwa amejiona yeye mwenyewe katika picha iliyonekanika kuchukuliwa katika video ambayo imefanyiwa screenshot, video ambayo kwa uzoefu wake yeye Agent Hansen alitambua imechukuliwa katika CCTV kamera. Akalichunguza eneo akagundua kwamba ni uwanja wa ndege wa Deputado Luis Eduardo Magalhães International Airport. Hapo akawa ametambua kwamba CCTV kamera zimechukua jana wakati wakiwa wanaingia katika jiji hili lililopo ndani ya jimbo la kujitawala la Bahia nchini Brazil. Hakukomea hapo, akawa amesogeza tena kushoto na kukuta ya Special Agent Rebecca na ikiwa imepigwa screenshot kutoka kwenye video za CCTV kamera zilizopo uwanja wa ndege. Aliinua macho kumtizama Koplo kisha akawa ameweka kwenye dressing table simu. Jina la aliyetoa maagizo haya tafadhali? Akamuuliza kwa sauti ndogo na ya upole baada ya kumtizama kwa sekunde kadhaa. Kamanda Meja Lazarus Antonio Runa, mkuu wa operesheni za dharura jimbo la Bahia. Oh, vizuri sana. Kamanda Antonio nitamtafuta, ni mtu muhimu sana. Akaongea Agent Hansen akirudia jina. Inuka. Akaongea tena akimwambia yule Koplo.
Koplo aliinuka na kusimama pale pale akiwa kama kuku anayesubiri amri ya mfugaji kama achinjwe au ale pumba zinazosogezwa kwake. Geuka nyuma yako. Amri nyingine ikawa imetoka na kutekelezwa haraka sana, na papo hapo kitako cha bastola kikakitwa katika kichogo chake, akadondoka Koplo kama mzigo akiwa kazirai kwa kipigo cha ghafla sana. Haraka haraka kama abiria alikuwa amechelewa ndege, Agent Hansen akabadili nguo kwa kuvua tracksuit aliyokuwa amevaa, akavaa suruali ya jinsi blue nyeusi ya kuiva na shati kubwa kubwa la maua kama bawama na urefu linalokuja mpaka kwenye mwisho wa zipu ya suruali. Alipomaliza akapaki vitu vyake katika begi, akasogea mpaka dirishani, akafungua na kuchungulia kuona umbali wa na floor iliyopo mpaka chini. Alipoona akautokeza uso wake kuangalia uzuri, akaliona bomba la kupitisha maji ya taka ngumu tokea floor za juu kuja chini mpaka kwenye mashimo ambayo kwa nyuma huku ndio yalikuwa yapo huko kuendelea mbele kukiwa kuna bustani nzuri za maua na nyasi zilikuwa zimekatwa kiustadi na kulifanya eneo kupendeza sana kimandhari. Muda huu asubuhi inayoingia saa 1 asubuhi toka saa 12 kulikuwa hakuna watu kabisa katika bustani hizi na hata wafanya usafi hawakuwepo. Hivyo haraka mwamba Agent Hansen alivuka kupitia dirishani akatokea kwenye korido nyembamba iliyokuwa inapita nyuma ya jengo. Kisha baada hapo hakuremba, hakutaka atokee mtu amuone anafanya jambo hili lisiloruhusiwa litakalofanya ashukiwe na kumuingiza katika matatizo zaidi. Alinyosha mkono akawa amekamata bomba ambalo lilikuwa na vumbi, viganja vyake vikapokewa na vumbi hili, lakini hakujali. Akafyatua mwili wake kutoka kwenye kikorido, miguu ikanasa kwenye bomba, akajiachia kuteremka chini kutokea front ya 6 aliyokuwepo. Alifika chini salama salimini bila yeyote yule kumuona. Akajifuta vumbi kwa kukunguta viganja vyake, akaweka begi lake vizuri mgongoni, akafuata alipo maegesho ya magari ambako kulikuwa kuna magari kadhaa. Hapo akaendelea kupita kikawaida tu mpaka kwenye korido pana lilokuwa linamuongoza mpaka kwenye geti ambako hakumjali mlinzi ambaye alikuwa kalaza kichwa chake kwenye meza huku akakaa kwenye benchi kama ujuavyo kukesha usiku na mpokea zamu wake hajafika. Agent Hansen akafungua komeo la mlango mdogo kiulaini na kujitelezea zake nje ya eneo la hoteli. Hatua 10 mbele akifuata barabara kuu, akatoa simu yake na kupiga namba ya Agent Kai iliyokuwa imeita muda mrefu, kisha akakata, akarudia tena mara mbili huku anaendelea kutembea kwa miguu kufuata barabara ambayo inavuka kuelekea upande wa kusini, na mara simu ikapokelewa alipofanya marudio ya kama mara 4 hivi mbele. Nisamee ndugu yangu, najua umechoka sana, akaongea punde tu alipokuwa amefahamu imepokelewa. Hakuna shida, nisamehe kuchelewa kupokea simu yako, usingizi kiboko aise. Vipi kwema huko? Akajibu Agent Kai. Nimelazimika kukimbia hoteli niliyokuwa nimefikia, kuna wateja wamezingua. Kama ujuavyo salama si salama katika simu za wateja, hivyo nielekeze tukutane saa ngapi na wapi. Oh, basi sawa. Timu ipo karibu kutimia kwa ajili ya mechi. Ninakujulisha kwa message wapi tuonane kwa ajili ya maandalizi ya mechi husika. Nina hamu ya kujua na mengine juu ya wateja wetu kutoka kwako. Hata mimi nina hamu ya kujua juu ya mteja wako mwenye kofia. Wewe kweli mkali. Kumbe ushajua kama ana kofia. Hatari sana lakini salama. Utanijuza vizuri kwa message wapi na wapi. Maongezi baina yao yalifanyika kwa mafumbo, kisha simu zikawa zimekatwa. Na mimi naamini msikilizaji hawajakuacha sana, na kama wamekuacha basi yajayo yatakujulisha nini nini. Pakapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu hii hapa ya 5 ya msimu wa 4 wa simulizi inayokwenda kwa jina la Jino kwa Jino. Mtunzi akiwa ni Kaiche Musa, director wenu kutoka Simulizi Mix, naomba na kusimulia. Usikose kuwa nami katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 6 kwa burudani zaidi. Mpaka wakati ujao, bye bye.